Bwana wa majeshi, Mungu wetu wa uzima, litazame kanisa lako Mungu, tazama watoto wako Mungu, tazama wakina mama hawa pamoja na watoto wao. Mungu wetu Baba wa uzima, ondoa dhiki katikati yao, ondoa misiba katikati yao. Mungu wetu ajabu, wafutie, wafutie Mungu kila lililokuwa haliko sawa ndani yao Mungu wetu, ili Mungu ifike siku wakakulaki katika ufalme wako. Uhimidiwe Mungu wetu, Bwana majeshi. Uhimidiwe Mungu wa Ibrahimu, mfalme wetu wa ajabu, wewe uliyejaa mamlaka isiyo ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, litakase kanisa lako, litakase kanisa lako, takasa watoto wako, takasa miguu hii, takasa nyayo hizi. Baba mtakatifu, Bwana majeshi, Mungu wetu ajabu, asiwepo kupotea mahali hapa. Mama uko pale, hebu nenda mbele za Bwana, usitazame watu, usitazame watu, hebu nenda mbele za Mungu. Sio macho yako yasikupoteze, macho yako yasikupeleke shimoni, macho yako yasikupeleke katika yale mabaya. Hebu macho yako yamwelekee Yesu Kristo, yeye ambaye ni Bwana wa uzima. Hakuna kama aliye yeye. Yeye ajaye, kila aliyekutana naye hakubakia kama alivyo. Mwendo wake ulibadilika, mawazo yake yalibadilika, tembea yake ilibadilika. Ndivyo alivyo Yesu Kristo. Alikuja kwa kazi hiyo, kubadilisha. Ni hasara. Pata hasara ya vitu vyako, usipate hasara ya nafsi yako. Safari imeiva, safari imeiva, safari imeiva. Yesu anarudi. Yes. Kataa hivyo ulivyo, lazima ubadilike pale ulivyo. Badilike vile ulivyo, muone Mungu katika maisha yako. Ibada zako ziwe ni ibada za rohoni, ziwe ni ibada za kumuona Mungu. Lazima mtafute Mungu apate kuonekana katika maisha yako, uingiapo, utokapo, unapokuwa mahali popote, Mungu apate kuonekana katika maisha yako. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Na kaa pale ulipomshangilia Yesu Kristo kwa makofi. Piga makofi kwa Yesu. Kaa pale ulipo.